Bwana, niko na mshikaji wangu shwari.
Shwari kama kawaida.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Pole sana.
Asante, asante.
Ulitegemea hiki ama uliona bora msingeleta timu?
Mpira ndo mpira. Mpira una matokeo matatu. Leo matokeo yake yalikuwa mawili. Mmoja aondoke na kombe au mmoja afungwe. Ndio hivyo. Tumefungwa, ndio mpira. Tujipange kwa msimu ujao. Basi hamna jambo mambo kumlaumu. Ukileta lawama silaumiane. Timu yetu imefanya vizuri msimu huu, tujipongeze.
Tulikuwa tunatengeneza timu kwanza.
Tujipongeze kwa hapa tulipofikia. Kwa hiyo haja kulaumiana. Kwa hiyo ndio Simba.
Lakini kwa namna ambavyo mnaiona Simba yenu, lakini pia performance ya mchezo wa leo, mnaamini Young Africans walikuwa bora?
Simba leo imecheza chini ya kiwango. Leo Simba imecheza chini ya kiwango na maana tumefanya makosa mengi sana. Wenzetu wameweza kutumia makosa yetu. Basi ndio mchezo. Hamna haja ya kulaumiana, ndio mchezo, tumefanya makosa, tumeadhibiwa, ndio mchezo wa soka. Hamna haja ya kulaumiana.
Mara ya tano mfululizo unafungwa leo. Unazungumziaje ili tukio la kufungwa mara tano mfululizo?
Mimi sizungumzii mara tano, mimi nazungumzia leo tumefanya makosa kwa sababu leo target yetu ilikuwa kumfunga Yanga ili tuweze kuchukua ubingwa. Ndio target yetu. Ama ambayo manini matokeo ya mechi zilizoisha hizo zimepita. Matokeo mechi ya leo ndio ilikuwa target yetu. Target yetu tuweze kushinda leo ili tuweze kuchukua kombe. Lakini mwisho wa siku wenzetu wametumia nafasi, wamepata matokeo, wameweza kuchukua kombe. Kwa ndio hivyo.
Kwa hiyo ulikuja ulitegemea sasa unakuja kumfunga Yanga.
Nilitegemea, si ndio mpira? Mpira ndio ulivyo. Kwani unaona unaenda kwenda vitani ukasema labda nenda kufungwa? Hamna. Vitani ukienda lazima unaenda kupambana kwa sababu ya kushinda. Yeah, ndio hivyo.
Lakini neno lako mashabiki wenzako wa Simba labda ambao wanalalamika au wanazungumza mambo kibao.
Mimi neno langu tushikamane, tushikamane kama ninavyosema slogan yetu. Nguvu moja, slogan yetu, tushikamane ili Simba yetu tuweze kuwasupport viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi, tuweze kufanya mambo mazuri zaidi haya. Timu tumefanya usajili timu msimu usajili mkubwa sana. Hapa mpaka tulipofikia hapa tumshukuru Mungu. Kwa hiyo tusilaumiane. Jambo la msingi ni kuweza kushikamana tu. Yeah.
Usubiri msimu unaokuja.
Yeah.
Umefungwa na mtani leo. Vipi uko mtani namna hii?
Ndio hivyo tushazoea, tufanyaje sasa? Haina haja, ushaingia kwenye ndoa lazima ukubali tu. Yaani ukishaingia kwenye ndoa ukubali kwamba kuna siku mtagombana. Ndio hivyo yani. Kwa hiyo ushaingia kwenye football ukubali kwamba kuna siku utaumia, kuna siku utafurahi. Ndio mpira ulivyo yani. Yeah.
Mtani ulitamba sana nini?
Sasa mimi asinijua hakuna. Kwa hata kama nisipotamba lazima watakuja kunifuata tu. Kwa sababu mimi najulikana sana. Kwa hiyo mimi hata sio labda hata nisitambe, mimi lazima watanifuata watu kwa sababu mimi najulikana sana. Yeah, ndio hivyo yani. Yeah.
Nikuache ukapumzike. Wa nyumbani wapi?
Ukonga Mombasa.
Rafiki utafika fresh.
Ya, ashe wangu vipi bwana? Kitu gani labda?
Unaweza hapo ukachanganya dada ya kupanda.
Nichanganye vipi na dada? Mimi sijaja na dada, nimekuja na usafiri wangu. Yeah, nimekuja na pikipiki.
Unaweza kushangaa ukawasha pikipiki unaenda Ukonga, kumbe ukashangaa unaenda Mbagala.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Sisi tunacheza mipira ya mitaani, tunajua maumivu ya mpira. Ushaamua kuwa mshabiki. Ndio mpira ujue kama kuna matokeo. Kwa hiyo ndio hivyo. Hatuwezi kuchanganya daladala wala kuchanganya, hamna kitu kama hicho. Yeah.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Poleni kwa mchezo.
Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea siku ya leo.
Utabiri wako umekwenda tofauti.
Mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo kama mlivyoyaona. Lakini siku hii ya leo tumeumia zaidi wana Simba. Maana hii inakuwa ni mara ya tano mfululizo. Alafu mtu anachukua ubingwa juu yetu. Kwa hiyo siku hii ya leo mimi ninachosema kwamba quality imeamua mechi.
Hakuna wa kulaumiwa siku ya leo.
Quality, hakuna mtu akulaumiwa, asilaumiwe mtu yote. Quality imeamua mechi na mechi imeisha salama, tumefungwa goli 2 na maisha bado yanaendelea. Yeah.
Ukimya huu ulikuwa ni kama Simba haitaki mechi, mchungaji.
Inaonekana kwamba kulikuwa na shinikizo kwamba lazima tucheze mechi.
Ila si Simba kuwekea nia ya ubingwa wa ligi kuu.
Hakukuwa nia ya kucheza hii mechi. Lakini yote juu ya yote ni kwamba game imechezwa na ilikuwa kwamba lazima game ichezwe, iishe, and then baada hapo maisha mengine yaendelee.
Kwamba Simba leo mmekuja kutimiza wajibu.
Yeah, dai ukaangalia Yanga alikuwa na quality kubwa sana. Yanga walistahili kushinda. Na sisi pamoja na yote ni kwamba inabidi tujipange kwa ajili ya usajili mwaka kesho. Tufanye usajili mkubwa ili tuweze kupambana na timu kama Yanga Afrika. Yanga Afrika wana quality kubwa na quality leo imeamua, na marefaria leo wametoka Egypt, wamekuja wameonyesha kile kitu ambacho kinaonekana siku zote kwamba walisimamia haki na sheria na Yanga wameshinda kisheria.
Kwa penalti ni haki.
Kila kitu ilikuwa ni haki, hakuna kitu ambacho kilikuwa kwenda sawa.
Mchungaji, tukubali ya kwamba kwa kikosi hiki bado tutasubiri sana kumfunga Yanga Africa.
Safari bado ni ndefu. Tunahitaji mastreka wengine, tunahitaji viungo, tunahitaji mpaka na mabeki. Timu leo ilizidiwa kila section. Sehemu zote tulizidiwa. Kwa hiyo tukubali tu quality ya Yanga Afrika. Yanga siku ya leo walikuwa vizuri na wamepata ushindi. Leo hakuna mtu wa kulaumu kwa sababu refarii ametoka Egypt, sisi uwezo wetu ndio umefikia pale na timu imepata ushindi siku ya leo ya Yanga Afrika. Kwa hiyo sisi hakuna mtu wa kumlaumu.
Quality imeamua, Yanga amekuwa bingwa na alistahili ya ubingwa kutokana na uwezo aliokuwa nao siku ya leo.
Mlisema kwamba Yanga anataka point 3 hajamkaba Elie Mpanzu. Leo Yanga amekutana naye Elie Mpanzu na Elie Mpanzu ameshindwa kufurukuka kutikisa nyavu za Yanga.
Sio Elie Mpanzu tu. Wachezaji leo asilimia kubwa wengi sana walikuwa wanaonekana kama wajitumi. Sio kama kujituma, walikutana na timu bora. Tukubali ukweli. Tulikutana na timu bora na timu bora ndio imeamua. Na mimi naomba kiongozi wote asilaumiwe. Asilaumiwe mchezaji yoyote. Tujipange mwaka kesho kutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa ili waweze kuweza kucompete na Yanga Afrika, hasa na ligi. Lakini tutafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa waweze kufanya. Kuna lingine ambalo nimeliona kuhusu mwalimu wa Simba. Mwalimu wa Simba naye itabidi abadilike. Mfumo anaotumia ni mfumo mgumu ambao unahitaji magoli. Kupata magoli kwa kutumia mfumo ule ni kazi sana. Kwa hiyo mwalimu wa Simba inabidi abadilike na yeye ajaribu kutumia mfumo tofauti anaotumia leo. Ni mfumo wa kucheza nyuma muda mrefu. Ni mfumo ambao unasumbua sana kuhitaji magoli. Kwa hiyo mwalimu wa Simba naye inabidi abadilike kwa asilimia kubwa. Sio kwamba wachezaji watakao kuja na mwalimu naye abadilike siku ya leo. Kwa hiyo sihitaji lawama ya viongozi, sihitaji lawama ya kusema kwamba kocha alishindwa wapi. Game haikuwa upande wetu, uwezo wa Yanga Afrika ulikuwa mkubwa, wamestahili kushinda mechi ya leo.
Ni wazi mmekosa kikombe chochote msimu huu. Huu ni ujumbe kwa ama message kwa viongozi kwa namna ambavyo kuelekea msimu mpya.
Na mwaka huu sisi tumekuja kwa ajili ya kujenga timu. Timu tunaijenga. Kwa hiyo tumeona mapungufu, ile kinachouma tu kwamba tumefungwa na mtani. Ukifungwa na mtani ndio kinauma zaidi. Leo tumefungwa na mtani ndio kitu ambacho kimetuumiza zaidi siku ya leo. Lakini kwa ujumla ni kwamba game ya leo ilikuwa ni nzuri, marefari walichezesha fair, fair kabisa. Hamta siwezi kumlaumu refari. Marefari walichezesha fair, uwezo wa Yanga Afrika ndio umetumaliza siku ya leo.
Naomba rudia hii mchungaji, uwezo.
Uwezo na quality ya Yanga Afrika ndio leo imetutoa kwenye njia. Lakini kwa ujumla ni kwamba quality ya Yanga ni kubwa, mtu asikudanganye. Ukimwangalia mtu kama Pacome ameonyesha performance nzuri. Ukimwangalia Mzize kaonyesha performance nzuri. Siku hii ya leo bado tunaonekana tuna safari ndefu sana. Huwezi kumlaumu wetu kwa sababu alitolewa Kagoma. Hata Kagoma angekuwepo tungeadhibiwa tu. Maana leo ilikuwa Yanga ashinde, hata sare tu Yanga angekuwa bingwa. Kwa hiyo
Misimu mitano mfululizo haiwezekani. Kwa sababu gani? Hizi timu zinaendeshwa na matawi. Ili kwa sababu timu inaendeshwa na matawi, matawi yamekaa kimya, wanajua mechi hamna. Hiyo isipokuwa viongozi wamekaa kimya. Saa tano watu wa taifa wa timu tutakuwepo. Matawi watu, kuna baadhi ya viongozi wa matawi wako manyumbani. Hizi mechi zinaendeshwa na matawi na tunaamini wazi matawi wote wako nyumbani. Sisi tunakuja mashabiki ambao tunajua mpira wetu, ndio tumeamua kuja. Sasa kama viongozi wamenyamaza kimya, mechi hii haichezwi, hawapo. Leo wanajua kutuambia wao wapo. Tumeongeka nyumbani tu. Alafu tunazungumza ndio wasipigwe.
Chochote anachofanya
Hiyo macho mpumbavu mmoja tu. Kwa sababu hana tu kuongea. Na timu isingekuja.
kama hawa
Na timu isingekuja. Timu isingekuja. Kwa sababu wameleta timu manake nini? Wameleta timu, wamewazuia matawi, wasiseme chochote viongozi wa matawi. Tunajua kuna mtu ndio Magdalena Justini yuko mpira, yuko matawi terminal. Amezungumza sisi tuende uwanjani na miaka 52 sisi tuende uwanjani. Magdalena Justini na aminiwaza jaja leo na sijamuona manyinga kuja na bendera mbili ya timu ya taifa na ya Simba. Leo sijamuona. Kwa nini sijamuona? Amesema wazi sisi tuende uwanjani. Kwa sababu gani? Anajua kitu kinachofanyika uwanjani, wanakijua. Matawi amezuiliwa asiseme. Leo hii matawi sababu sio wameleta timu kwa ajili ya nini?
Mechi imeisha. Mechi imeisha, watu wanachukua pointi 3, wanachukua kombe juu.
Kwa ajili ya nini? Kwa nini viongozi wa Simba wameleta timu? Na kwa nini walikaa kimya? Ili viongozi watueleze. Sisi ndio tunaumia, sisi ndio tunatawala viongozi.
Tarehe 8 mechi inachezwa tarehe 8 mechi sikatae kucheza leo, kataa leo kuleta timu.
Sisi ndio tunaumia. Tunafunga matawi hizo na Yanga Afrika.
Kuleta timu.
Mambo yakatokea bakuli, tulikuwa tuna timu bora.
Amechoka.
Lakini Yanga hatuna, lakini Yanga hajafunga mechi zote.
Lakini si mnatengeneza timu.
Lakini
Lakini si mnatengeneza.
hiyo sio hoja. Tutatengeneza timu msimu mzima. Kuna Jean Chanzawa MVP wa Ivory Coast. Tuna Mavambo MVP wa ligi ya Zambia. Tuna Maria Mpanzu alikuwa MVP ya Kongo. Leo tunafunga goli 5, goli mechi 5 mfululizo. Au msimu ndio tunacheza timu. Timu inatengenezwa hivi. Huo ndio babachaji. Viongozi wa Simba tueleze soko ndio likaa kimya.
Kwa nini wamekubali kwanza kuleta timu?
Yaani hili watu wa bodi ya ligi wafanya kitu kizuri, wameleta maarifa kutoka nje ya nchi na tulikuwa tunakitaka. Wamefanya kutulizisha sisi wana Simba na mpira wa Tanzania, wametulizisha. Maarifa professional, wamefanya mchezo mpira. Lakini viongozi wa Simba watueleze.
Kwa nini timu kuja?
Lazima tukoni timu ya jamaa kimya na kwa nini wameleta timu? Ili viongozi wa Simba watueleze, lazima watueleze.
Kwa nini?
Sisi ndio tuna timu yetu. Tegeta wana timu, Tegeta na Mangungu wana timu, sisi tuna timu. Sisi tunanunua jezi kwa 40 50 kwa ajili ya timu. Taifa hiyo ndio mpeleke waandishi habari.